Na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kabla tujaingia katika mlango wetu wa maudhui ya leo, ningependa kujihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la uchamungu, kwani uchamungu ni zawadi katika zama za fitna. Vile vile uchamungu ni zawadi wakati wa giza. Wapendwa katika imani, hakika yetu sisi Waislamu kuna kitu muhimu sana ambacho kwamba kimetufanya tuwe kitu kimoja, nao ni Uislamu. Uislamu ndiyo imenipelekea mimi kabila fulani na wewe kabila fulani na nchi hii yetu na nchi nyingine kwenda kuwa ndugu ama kuwa kitu kimoja kwa sababu ya Uislamu. Hata kama nchi nyingine wewe ni uko Kenya, mwingine uko Tanzania, mwingine yuko Uganda, mwingine yuko Saudia, mwingine yuko Sudani, lakini maadamu kule kuna Waislamu na hapa kuna Waislamu, basi sote ni wamoja, sote ni kitu kimoja. Innal ummata jasadun wahid, hakika ya umma wa Kiislamu ni kiwiliwili kimoja, ama ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu aludhu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema kutuonesha sisi Waislamu umoja wetu na kuonesha umuhimu wa Muislamu kwa Muislamu mwingine na kuonesha mumin kwa mumin mwingine wanahitajiana. Akamwambia mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao, wataatufihim kamathali ljasadi lwahid, waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kusikitikiana ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Itakapokwenda wewe mwanadamu una maumivu ya kichwa, haiwezekani mwili mwingine iwe utakaa pending ama uwe mwili pale sehemu zingine hautokuwa unasikia maumivu isipokuwa kichwa peke yake. Ama ikifika usiku, madamu jicho ndio la kuuma, basi mwili, mkono, miguu italala, jicho litakesha kwa sababu laumwa. Ama kidole kinauma, ya kwamba kidole kitakesha, sairi jasad italala. Katika mwili wa mwanadamu ikipatikana na jeraha sehemu yoyote, basi mwili wote washirikiana juu ya lile jipu ama donda ambalo kwamba limesibu kile kiungo. Na huo ndio mfano ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amekwenda kuwapigia waumini ya kwamba hivi ndio tutakikana tuwe. Kwa hadithi hii inaonyesha ya kwamba mu'min kainu man kana ni ndugu yake mu'mini mwingine. Atakapokuwa mu'min bado mu'min ni ndugu yako, atakapokuwa Muislamu bado Muislamu ni ndugu yako. Leo mimi niwe na ugomvi na mmoja katika Waislamu hapa, kwa mfano niwe na ugomvi na mmoja katika Waislamu hapa, lakini nikitoka nje nipate yule Muislamu anapigana na kafir, na ukiangalia yule Muislamu ndiye mwenye haki, mimi nisherehekee kwa sababu huyu alinikosea mimi jana? Haki yangu mimi nisimame nitetee haki ya yule ambaye nina ugomvi na yeye, maadamu apigwa na mtu ambaye kwamba si Muislamu. Kisha baada ya kumtetea, ndio hapo sasa nitaangalia kule alikonikosea yeye, sasa tutasameheana ama nitaendelea na ugomvi wetu. Lakini kwanza nafaa nisimame na yeye kama Muislamu mwenzangu, ikiwa ako kwenye haki. Ikiwa hayuko kwenye haki, unsur akhaka dhaliman au madhluman. Mtume asema mnusuru ndugu yako Muislamu, mnusuru ndugu yako dhaliman, ikiwa ni mwenye kudhulumu, au madhuluman, au ni mwenye kudhulumiwa. Utaona hapa leo kuna ndugu zetu ambaye kwamba ni wa Iran wako katika hali ya kudhulumika. Fama yaqau ala ikhwanina fi ayi ardhin min ardi llahi laysa sha'nan ba'idan bal huwa imtihanu imanina wa sidqi, ambaye kwamba sasa hivi yametokea katika ya Waislamu pale Iran, si jambo jipya wala si jambo geni. Wao ni mtihani wameupata kwa upande wao, na sisi ambao hatuko kule pia ni mtihani kuangaliwa imani zetu ziko kiasi gani. Tuko tayari kumnusuru na kumtetea au kuitetea haki ya aliyodhulumiwa? Innama yajri fi Iran, hakika yale yanayopita sasa hivi katika nchi ya Iran, la yumkinu ikhtizaluhu fi unwanin wahidin, falaysa kullu sira'in siyasiyan khalisan. Yale yanayopita kule sasa hivi hatuwezi kuyafungia macho, na haimaanishi kila mapambano huwa ni mapambano ya kisiasa, na haimaanishi kila mapambano huwa ni mapambano ya kidini. Sometime huwa ni mapambano ya malengo fulani. So wewe unafaa uangalie kuna nini inachoendelea, nafaa kusimama upande gani. Yanayoendelea Iran, wewe kama Muislamu, mimi kama Muislamu, tunatakiwa tuangalie kwa mtizamo wa ndani zaidi na si kuangalia juu juu. Tunatakiwa tuangalie kwa mtizamo wa uadilifu, kuangalia kwa mtizamo ya mizani ya uchamungu, tuangalie kwa mtizamo ya mizani ya haki, alafu ndio baadaye uamke uangalie what next, nini nafaa kufanya ikiwa hii ndio haki, ni jambo gani nafaa kufanya ikiwa hili ndilo la uadilifu. Kwanza wewe mwenyewe kama Muislamu unafaa ukae mbali na dhulma, Kitu kinachoitwa dhulma jiweke mbali nacho wewe Muislamu. Ukishajiweka mbali na dhulma wewe na uweze kutakasa nafsi yako, qad aflaha man zakkaha. Aya nyingine, qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule ambaye kwamba ameitakasa roho yake, hakika amefaulu yule ambaye kwamba amesafisha roho yake. Kwa hiyo kabla ya kusimama wewe kufuata hamasa na kufuata mrengo na kufuata shehe, kwanza hakikisha wewe umejiweka mbali na kitu kinachoitwa dhulma. Hapo sasa ndio unaweza kuja ukawa na msimamo na ukajua lipi unalofaa kufanya wakati huu wa sasa, wewe kama Muislamu. Falaysa kullu sara'in siyasiyan khalisan, si kila mapambano huwa ni ya kisiasa. Wala kulla niza'in diniyan, wala si kila mivutano na ugomvi basi ni ya kidini. Bal tatashabaku fihi almasalihu dawliyati, bali wakati mwingine huwa watu wanapambana na kupigana kwa masilahi yao wenyewe, ama kwa maslahi ya dola zao, au kwa maslahi ya nchi zao. Wayustamalu fihi dinan ahyanan shi'aran, na wakati mwingine katika hayo mapambano utapata dini ndiyo imewekwa mbele kama shiar, kufunga macho ambaye kwamba hajui kiliomo ndani ni nini. Umechukuliwa dini umewekwa mbele ya kwamba hawa ni watu wa dini fulani, ima ni Waislamu tuseme, basi ikachukuliwa ile vazi la Uislamu likawekwa pale mbele ya kwamba sisi tupigania la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na wewe bila kuzingatia ukaingia kwenye grupu bana, wale wanapigania la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukishtuka kumbe watu wanapigana kwa maslahi yao wenyewe, umeingizwa ama umeingia kwenye njia ambayo sio bila ya kujijua. Mfano ambao kwamba watu wengi walichukuliwa na hamasa kama hii na wakaona hii ndio dini, na wengi mpaka leo wako katika msimamo huo kuonesha hapa ndio kuna dini na huyu ndio shekhe. Kipindi kilipokuwa imeshika moto Kenya yetu na Al-Shabaab, ilikuwa shiar, bendera, unwan, chapa yao ni la ilaha illa Allah. Sisi tupigana kwa ajili ya nini? Ya la ilaha illa Allah. Ndio vijana wengi wakashikwa akili, wakawa ni wenye kuvuka mipaka kwenda nchi zingine kwenda kupigania la ilaha. Lakini ukiangalia kwa ndani utapata wanapigana kwa sababu ya remote ya mtu fulani, ya remote ya dola fulani. Vijana wanauliwa wakiona ni la ilaha illa Allah, kumbe wale wakubwa wa ile chama wao wanakula mishahara minono, huku vijana wetu wanakufa wakiona wamejitolea kwamba sisi ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo unapoona pahali kuna mgogoro, kwanza hakikisha umeweka akili yako chini, umetizama kwa undani. Je, hapa ni imamu wetu anapigwa na dhulumiwa, ama imamu mwenyewe pengine ana matatizo? So usije tu kumwona imamu apigwa ngumi hodari ukaregesha ngumi kwa mwingine. Ah, tulia kwanza, hebu uliza, mbona apigwa ngumi huyu? Mfano, kuna kisa kimoja hakina ukweli, lakini kina mafundisho. Imamu aliswalisha watu salatul fajr. Katika kuswalisha salatul fajr, ule bwana akaipiga suratul Baqara yote raka ya kwanza. Suratul Baqara ni juzu 2.5 kuelekea juzu 3. Jamaa akaipiga yote. Raka ya pili akapiga Imrani yote. Imrani nao ni juzu moja na karatasi fulani. Maanake hapo kuna juzu la Tanal, kuna na Juzu moja hivyo na makaratasi kadhaa, ama tuseme juzu moja. Kushtuka alfajiri yenyewe pia imetoka, maanake ni ndefu sana hizo sura zilizosoma. Alfajiri pia imetoka, lakini maamuma wamekubali, madamu ni imamu na ameswalisha na yeye ndiye imamu, yeye ndiye anajua zaidi, yeye ndiyo anayejua zaidi. Kishtuka baada ya swala, awambia Waislamu, mtanisame, ini swala tuliiswali leo, nimekumbuka bana, nimeswalisha bila ya udhu. Waumini wakamgonga. Waumini wakafanyaje? Sisi tumevumilia swala ndefu, umetuchokesha, kisha the end of the day unatuambia umeswalisha bila ya udhu. Jamaa wakampiga. Wewe umekuja bila kujua mbona imamu anapigwa, unakuja unamtetea imamu. Ah, kwanza uliza mbona anapigwa huyu, kisha ukipata jibu la kupigwa ndio utajua wewe unafaa kusimama wapi, usimame na imamu ama usimame na wale wanaompiga imamu. Kwa hiyo Uislamu unatakana kabla hujadecide wewe wapi unafaa kushika, kwanza chunguza ndani, angalia kuendelea nini, angalia ni kipi kinachofanyika. Sio wewe uje tu na hamasa zako ujiunge katika mrengo fulani, umara umeingia pahali ambapo kwamba hukutarajia. Sasa unao baadhi ya mapigano utaona kumewekwa bendera ya la ilaha illallah, kumewekwa kwamba jihadi fi sabilillah, tupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tupigana la ilaha illallah, lakini kwa undani una remote ya Myahudi ndio inapeleka makundi fulani ya Waislamu. Na hili wanalisema kila siku, na najua wenyewe wako hapa, hawaishi hawa. Hii fikra isha kuingia kwenye akili yako, kutoka ni ngumu. Ni kama teja, ukishazoea unga hata mpeleke rehab, akitoka narudi pale pale. Kule Mombasa tulikuwa na kijana mmoja alhamdulillah, alikuwa ameingia kwenye madawa ya kulevya, tulikuwa naye mtaani pale, lakini kwa bahati nzuri kwao babake anajiweza na uwezo, akamfanyia safari akampeleka huko, mpeleka Saudia kufanya kazi, akaenda akafanya kazi vizuri, kipigia simu kizungumza naye, mimi sasa nishaacha kila kitu bana, sifanyi sipigi tena hizo madawa. Akikanyaga Kenya, stage ya kwanza hata haendi nyumbani, ushukia kwenye unga. Ameacha ni kwa sababu ako pahali haezi fikia ile madawa ya kulevya, haezi kuyapata. Hata sasa hivi wewe mpigie rafiki yako ambaye kwamba mlikuwa mkila marungi na yeye atakwambia mimi nimeacha marungi. Si ameacha marungi, ako pahali hayafikii. Lakini siku ile iwaje atakupigia, baba, hebu angalia kilo moja hapa leo tujienjoy vizuri. Kitambo sijapata. Wewe labda umeacha, wewe achika bwana hii. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Akili ikisha kukuingia na akili ikisha nasa ile memory yako ya kwanza kishachukua ni hii ndio haki. Kwa hiyo kutoka pale ni ngumu. Kitambo utoke pale, yatakikana mtu ambaye kwamba una ucha Mungu hali ya juu, ni mtu ambaye kwamba una busara, ni mtu ambaye kwamba unafuatilia, ndio utaweza kutoka pale ambapo kwamba upo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, hayo ni masiku yanazunguka kati ya watu. Kwa hivyo masiku yanavyozunguka, kadri siku zinavyoenda, mambo yanaenda kubadilika, au kadri miaka inavyozunguka, vitu vinaenda vikijirudia. Lasna huna linuajjija nara sarai siyasi, hatuko hapa kwamba tutaka kuwasha moto wa kisiasa ama tunataka kuwasha moto wa kidini ama tunataka kutia hamasa za kichuki. Haa. Tuko hapa tutaka kuzungumza ama tunayozungumza ni yale ambayo kwamba tunaona hivi ndiyo haki. Tutaka kuonesha kwamba kwa ufahamu wetu hili ndilo la sawa.
Kwa ufahamu wetu sisi, hili ndilo la sawa. Leo utapata watu wengi wamesimama na akili za watu wengi zimekwenda kuvurugika na zimeshika ya kwamba wewe hufai kumwombea Irani dua. So mimi na wewe ili kumsaidia Irani ni dua. Hatuna uwezo wa kutuma milioni huko ziwasaidie, hatuna uwezo wa kwenda kupigana huko, lakini tuna uwezo wa dua. Lakini fikra ambayo kwamba imepita kwa watu, hatufai kuwaombea Irani dua. Kwa nini? Wale ni mashia. Ehe, ikiwa ni mashia ni makafiri. Hii ni siasa iko, na hii ni remote imetoka juu, imeingia kwa Waislamu, inasambazwa na Waislamu, na hii ndio system yao. System yao wanayotumia wao ni hii, Mayahudi makufari. System wanayotumia ni Muislamu kwa Muislamu wagongane, divide and rule. Ilianza system hii kuanzia wakati Daulatul Uthmania inatawala. Daulatul Uthmania wakati wake ilikuwa ni dola ambayo kwamba inakwenda karibu kushika ulimwengu mzima. Wakaona sasa sisi Mayahudi, sisi makufar, sasa hivi tukutawekwa chini ya amri. La kufanya tutafute kasumba ndogo ndogo za kuwagonganisha hawa Waislamu, alafu sisi tupite katikati yao. Na ndio maana walifanikiwa kuiangusha dola ya Uthmania kwa siasa tu ndogo ndogo. Sasa leo tuambiwa na ndugu zetu ambaye kwamba ni Waislamu, lakini nakwambia hufai kumwombea Irani kwa sababu Irani ni mshia, mshia ni kafiri, mshia ni kafiri. Tuache hiki kipengele mshia ni kafiri kwanza, tukiweke kando, turudi nyuma kule ilipokuwa Iraq inashambuliwa. Wewe leo unasema mshia ni kafiri. Iraq ilipokuwa Saddam Hussein anachukuliwa anauliwa, wewe ulitetea nini? Maanake wale si mashia. Iraq hakuna mashia bado, na kama wako na wale watatu kama Kenya vile tunao mashia wa kuhesabika. Kwa hivyo Iraq nao watakuwa ni wa kuhesabika, lakini dola ilikuwa si ya kishia. Iraq ilipokuwa inashambuliwa, wewe leo unaosimama kusema mshia ni kafiri, hufai kushirikiana na yeye. Ilipokuwa Iraq inatolewa kwenye mamlaka, inadhulumiwa, wewe leo unasema shia ni kafiri, ulisema nini? Ama ulitetea nini? Ama hizo dola za Kiislamu ambazo kwamba wewe ndio umeziona ndio zinafaa kusimamiwa zilisema nini? Ilipokuwa Gaddafi anatolewa kwenye mamlaka Libya, wewe unasema huyu ni Shia. Kwenye Libya ulisema nini? Ulitetea kwa njia gani? Dola za Kiislamu nyingi ambazo kwamba sahihi wanasema kwamba Irani ni Mashia. Haya, Irani ni Mashia, weka kando. Ilipokuwa Iraq inavamiwa, wewe ulikuwa wapi? Ilipokuwa Gaddafi anavamiwa Libya, wewe ulikuwa wapi? Falastini inavyovamiwa juzi tu, walitoa sababu wakasema Falastini hawapigani vita vya Kiislamu, Falastini wanapigana vita vya kikabila. Hizo hizo dola za Kiislamu zinatoa sababu ya kwamba Falastini bana, hatuwapelekei msaada wetu sisi, sababu wao hawapigani kwa sababu ya la ilaha illallah, wale wanapigana kwa sababu ya kikabila. Kwa hiyo utapata ni kasumba ambayo kwamba imepitishwa kwenye akili za Waislamu, na hapo ndio Waislamu wanagongewa na divide and rule. Leo nchi za Kiarabu imekuwa eti wao hawafai kuwa na silaha za kujihami nafsi zao, wao wanahimai, iwapo watatokewa na matatizo, basi watakuwa mwenye kuwatetea wao ni Myahudi kafiri Mwamerika, ndio ameweka bezi yake kwa Msaudi, ameweka bezi yake kwa Qatar, ameweka bezi yake kwa Iran, ameweka bezi yake kwa Bahrain. Ati hao hizo bezi zote ni kuwalinda wale iwapo watapatikana na nini na shida. Upande wa pili ni kwamba bezi ziwe karibu na Muislamu anayemtaka katika zile nchi 10 za Kiislamu, iwe ni rahisi kumgonga. Kwa hivyo yeye haangalii hapa, Mwamerika anaangalia mbele. Nikiweka bezi Saudia nitakuwa karibu na nchi nyingine yote ya Kiislamu ambayo kwamba nataka kuirepua. Nikiweka bezi Iran, nikiweka bezi Iraq, nikiweka mona Yemen, Qatar, zote hizo ati wao iwapo watatokewa na matatizo, Mwamerika ndio watawatetea. Ni bure kutetewa, kutetea ni pesa. Ukija ukipatikana na shida wewe, Ili Mwamerika simame kukudefend wewe, ni pesa utalipa ujue, na utalipa pesa anazotaka yeye, tayari kwa biashara yeye. Leo watu wanapiga kelele kwamba hawa ni mashia, hawafai kusaidika, lakini mimi nawaambia hiyo Saudia hiyo imepata nusra kwa sababu ya Iran, lakini Iran akizubatu akiangushwa, next country inayofuata ni Saudia, na yeye ndiye anasimama kwamba hawa ni mashia hawasaidiki, lakini hau jamaa ameona kwamba hapa mtu mbaya ni huyu Irani. Nikimalizana na Irani, nchi za Kiarabu mimi nishazimiliki zote, ziko chini yangu, na hivyo ndio anataka. Kwa nini Irani agongwe? Irani anagongwa kwa sababu amekataa kuweka mkataba na Mwamerika. No, mimi siwezi kubali kupelekeshwa na wewe. Mimi kama nchi nitajipeleka kama mimi, nitajidefend kama mimi, nitaenda ninavyotaka mimi, na hivyo ndivyo inavyotakikana. Hau kama nchi ya Kiislamu unatawaliwa na mtu ambaye kwamba ni kafir, vipi kafiri atakulinda wewe? Haiwezekani kafiri akulinde wewe hata siku moja. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawataridhia manasara na mayahudi mpaka mfuate mila zao. Leo vita vinavyoendelea hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, pamoja na kuwa kuna hadithi ambayo kwamba nataka nisome, kuna kauli inasema ni dhaifu pia, lakini tutaisoma. Kuna masheikh wamesema hadithi ni dhaifu, lakini hadithi dhaifu mbona iko kwenye vitabu? Kama inafaa kutumika kuitolewa kwenye vitabu, mbona iko kwenye vitabu? Ina maana zinatumika sehemu fulani. Hiyo dhaifu, kuna pahali zinatumika na kuna pahali hazitumiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha raaitum amuda narin min mashriqin fi shahri ramadana fa'iddu mastata'tum min ta'amin fa innaha sanata ju'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha raaitum amuda narin, mtakapoona kigongo cha moto, min shahri Ramadhan, min qibali al-mashriq, kinatokea upande wa mashariki, fi shahri Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa'iddu mastata'tum, jiandaeni munavyoweza kukusanya chakula cha mwaka mzima. Kwa nini? Liannaha sanata ju'in, kwa sababu huo utakuwa ni mwaka wa njaa. Inamaanisha hizo vita zitaleta njaa kubwa katika ulimwengu. Mtume akizungumza hii hadithi yuko ndani ya Madina, akasema mkiona moto umetokezea upande wa mashariki. Kwa hivyo Madina, Mtume mashariki yake kutoka jua ni wapi? Itakuwa ni Palestine, itakuwa ni Iraq, itakuwa ni Iran, itakuwa ni Afghanistan, zote hizi ziko ndani ya mashariki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa Madina, kwa hivyo hizi ndio nchi ambazo kwamba ziko mashariki. Na ukiangalia kwa mtizamo wa sasa, Irani ndio ambayo kwamba inaweza leta njaa katika ulimwengu. Akifunga tu ile bandari, afunge tu ile bahari pale, hakuna mafuta kutoka la kuingia, njaa imekuja haijakuja? Kwa sababu mafuta ndio kitu kikubwa kinachotegemewa. Mafuta ndio kila kitu. Ndio maana ikipanda mafuta, imepanda sukari, imepanda chumvi, imepanda kila kitu. Kwa hiyo hizi ni vita ambavyo kwamba vilikuwa na bishara. Idha raaitum nara amudi nara, mkiona kigongo cha moto umetokelezewa pale mashariki, basi nyinyi jipangeni na kuweka chakula cha mwaka mzima. Fa innaha sanatu ju'in, hakika huo utakuwa ni mwaka wa njaa. Tumalizie khutba yetu. Sisi tukisimama na kumwombea mshia, hatusimami kuombea mshia ya kwamba mshia kiilivyo wewe unasema ni kafir, lakini itakojua kwamba mshia amesema la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Takojue mshia anaenda Maka kufanya kutawafu Alkaaba, ibada ya haji, anaenda kule kama wewe unavyoenda.
Mshia katika arkanu Islam tano zote amezikubali, hakuna hata moja alikataa. Tumekoseana katika furu', katika masala tauhidi tuko njia moja, na tauhidi ndio huangaliwa mwanzo kabla ya kuangalia furu'i zingine. Mshia anasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tosha huyu jamani Muislamu. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba mimi na wewe tunataka tuangalie, hii vita inaendelea ni ya nini? Ni dhulma, Mwirani amedhulumiwa ama ni Mwirani amedhulumu Amerika? Ukishajua hilo ndio utajua wapi unafaa kusimama. So sisi tuna haki ya kusimama na Mshia kwa sababu ni la ilaha illallah. Hayo mengine ni hukumu yake yeye mwenyewe na Mungu. Hata mimi hapa kwamba najiona mimi ni la ilaha illallah, ni muumini kamili, sina garantia kwenda peponi. Hatuna garantia kwenda peponi. Sha pepo ni ya Allah na moto na Mwenyezi Mungu. Yeye anajua nani anafaa kuingia motoni, nani na nani hafai kwenda janna. Sisi tunafaa kusimama na haki. Haki ni gani? Ni Irani imedhulumiwa. Wacha Irani, hata Venezuela ile itwaje ile Venezuela, sio ile pia imefanyiwa dhulma, hata kama si nchi ya Kiislamu, lakini ni dhulma alifanyiwa na Mwamerika. Kwa hivyo tunasimama katika msimamo wa kiubinadamu. Je, kibinadamu ni sawa alivyofanyiwa? Wewe kama mwanadamu, uwe Muislamu uwe nani, una haki kutetea. Unasimama kwamba ule ni binadamu na yeye na kadhulumiwa, kwa hivyo wamtetea kama binadamu mwenzako. Hata katika sheria za kifikihi waambiwa, iwapo mtaenda safari, pengine watu watano, katika watano wawili ni makufari, si Waislamu, lakini mmefikiri atakapokufa mmoja porini kule, waambiwa ule kafiri hufai kumwacha, mzike, ana haki ya ubinadamu kwako. Kwa hivyo kivyovyote lazima ufanye umzike. Kwa hiyo yoyote ambaye atadhulumiwa na unaona kweli kadhulumiwa huyu, awe Muislamu awe si Muislamu, wewe unafaa uchukue position ya uadilifu kwanza. Haki ni gani? Haki ni hii hapa. Sasa wewe simama na haki. Sasa sisi tukisimama na haki, Irani kadhulumiwa, tuna haki mbili, haki ya ubinadamu na haki kwamba hawa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata na atuoneshe batil tuweze kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.